Kwanza chukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema kuweza kuwa hapa kwenye hafla hii maalum ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mfadhili na mdhamini wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed. Siku ya leo imekuwa na picha mbili tofauti. Picha ya kwanza ni sherehe ambazo Young Africans, wadau wengine wa Ghalib Said Mohamed kwenye shughuli zake za GSM, ndugu zetu waandishi wa habari, tumekusanyika hapa kula keki, kunywa na kufurahia pamoja siku yake ya kuzaliwa. Lakini somo la pili, picha ya pili ambayo tumeipata hapa, tumekuja kuifanya sherehe hii kwenye hospitali hii ya Ocean Road, na kubwa ambayo imeweza kutokea hapa ni Ghalib Said Mohamed kuchangia vifaa ambavyo vitakwenda kusaidia matibabu ya wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo hilo linakupa picha kwamba kuna ujumbe ambao Ghalib Said Mohamed na familia yake wametufikishia sisi ambao tumekuja hapa. Kumbe hizi sherehe za siku ya kuzaliwa hazitaki ziishie tu kwenye kula na kunywa, na wengine tunakwendaga mbali, tunakwenda kupanda juu ya meza, mitungi mingi, au unatafuta tu mtu mnakwenda mnajifungia ndani, mnalala, mnajifanya mnajizima data, mnasherehekea. Lakini kumbe nyuma yake kuna elimu kubwa ambayo inabidi tuipate kwamba unaposherehekea siku ya kuzaliwa, maana yake siku zako pia za kuishi duniani zinazidi kupungua. Kwa kama siku inazidi kupungua, maana yake lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliyokupa, na unamshukuru vipi? Ni kwa kukumbuka watu wengine wenye mahitaji kuja kuwasaidia. Kwa mimi binafsi nimejifunza, maana kwenye wakati unaofuatia tajitahidi mimi kuelekeza watu wengine, jamani, tuna watu siwe na hizi milioni 100 ambazo amezitoa leo Ghalib Said Mohamed, lakini ukawa na 10,000 yako, ukawa na 30,000 yako, ukaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi binafsi nimelichukua hilo, na sisi kama Young Africans, kwa sababu tunafanya kazi na Ghalib Said Mohamed, tunayo taasisi yake ya GSM Foundation, na nyinyi mmekuwa mashuhuda, ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuwa tukitoa misaada kwenye vituo mbalimbali vya watoto wenye uhitaji. Yote haya ni kuonyesha kwamba huyu mtu anayesherehekea sio kuzaliwa leo ni mtu ambaye jamii kubwa yenye uhitaji inamgusa kwenye moyo wake.
Kwa upande wenu kama taasisi ya mpira wa miguu Yanga Afrika, amefanya mambo makubwa kwenye jamii na vitu vingine kama hivyo. Kwenu kama Yanga Afrika mnasherekea namna gani maisha yake, achilia mbali na siku hii ya kuzaliwa, maisha yake Ghalib Said Mohamed?
Yes. Ghalib Said Mohamed ni shabiki wa kutupwa wa Young Africans. Anayoyafanya kwenye klabu yetu kwa maana ya ufadhili na udhamini ambao anaotoa klabu yetu, naamini furaha kubwa ambayo anaitarajia ni hii timu ifanye vizuri. Ingekuwa jambo la ajabu atoe mabilioni anayotoa alafu hii timu haifanye vizuri. Kwa hiyo kama Yanga tunachomrudishia Ghalib Said Mohamed baada ya udhamini anaotoa ni mafanikio. Leo hii anasherehekea hapa, klabu hii ipo kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika na tumeingia kwenye tano bora kwa mwaka 2023. Leo hii anasherehekea Yanga, tuna medali za CAF Confederation, tupo hatua ya makundi ya CAF Champions League, tuna ubingwa wa ligi back to back hapa, ni mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation. Tumeshafanya matukio mengi, lakini kubwa na hivi karibuni ambayo limempa raha ni mnara ambao tumeusimamisha pale Msimbazi.
Mmeusimika.
Kwa hiyo naamini katika sherehe ambazo Ghalib Said Mohamed hata kazi sahau kwenye maisha yake ni za mwaka huu 2020, sababu ana mengi mazuri ya kukumbuka. Anaweza kusahau hayo yote ya Januari, lakini Novemba Simba hawezi kusahau. Ule mnara utaishi kwenye kifua chake kwa muda mrefu, na atajivunia kwamba mnara huu ni matokeo ya matunda ya udhamini ambao unaotoa, kwa sababu ametusaidia, tumepata quality nzuri kwenye timu yetu, tuna benchi la ufundi zuri na tumeshakuwa tishio barani Afrika sasa hivi.
Umetaja Novemba Simba hapa.
Novemba Simba ni tafsiri au ni kifupi cha Novemba 5. Ili mtu Novemba, ziko nyingi Novemba 5 kwenye kalenda. Na ziko miaka kila miaka, lakini ili uitenganishe Novemba 5 2023 na Novemba 5 2022 21 unasema Novemba Simba. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu anakumbuka Novemba Simba ni Novemba 5.
Umezungumzia mnara wa 5G, pengine sherehe hizi zina ukomo?
Sherehe za 5G bana hazina ukomo sasa, hazina ukomo, tumeambiwa tutasherehekea sana tu. Tumeshatoka kuweka mabango Dar es Salaam, kwa maana ya mabango ya mnaona kwenye billboard, tumeweka video, tumeenda Zanzibar tumeweka bango. Sasa hivi tumebadilisha mfumo, tumeenda kwenye nguzo tunabandika vipeperushi, na tumekuja na mfumo wa tatu sasa hivi ambao tuna introduce unaitwa man to man bango, yani man to man bango. Yani kwa mfano mimi juzi nilialikwa Arusha, Na kwenye safari niliongozana na Ahmed Ally.
Sasa
Kwa hiyo automatic nilitembea na bango la 5G kwenda nalo Arusha. Kwa hiyo niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, tumeingia kwenye man to man bango. Kokote pale ulipo, kama upo kazini, kama ulikuwa unakaa kiti alafu kolo yuko mbali, hamisha kiti chako, kakae naye karibu, piga picha, utakuwa umepiga picha na bango.
ni mshikaji wako sana Ahmed Ally. Tuambie kwenye safari ile mazungumzo yenu yalikuwa yanahusisha sana mambo ya mpira?
Alikuwa analalamika mno, amelalamika, amesikitika, amesononeka mno. Mimi nilichokuwa nafanya, kwa sababu ukiwa unasafiri na shirika la ndege la Air Tanzania hukosi korosho mule ndani, na zile korosho zina chumvi chumvi. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, akianza malalamiko yake na agiza korosho nampatia. Pia zile chumvi chumvi koo inamchachuka, ananyamaza, lakini amesikitika sana, ameongea kwa manunguniko makubwa. Lakini nikaambia sina choweza kusaidia kwa sababu hiyo ndio timu unayoifanyia kazi na hao ndio wachezaji wenu, nitakusaidia na lipi? Kama ni msaada uame, kama hutaki kuhama vumilia, dawa iendelee kuingia. Hamna ninachoweza kumsaidia. Kwa hiyo nimemtazama kwa uchungu na ninaona sasa hivi, unajua sasa hivi kazi anayofanya ndugu yangu ni kazi ngumu sana. Kila anachoongea ni kama anapiga kelele. Yaani anaweza kawa anaongea point ila masikioni mwa watu anasikia kelele.
Sasa anafanya man to man, ile hamasa na moja kwa moja kwenye matawi.
Kama sasa. Yes, of course hata sisi Yanga mfano mimi nimeenda kufanya Mwanza, yes, nimeenda kufanya Mwanza kutembelea matawi yetu, tumeenda kutembelea Arusha, lakini mimi sijakuja kuposti kwamba nipo tawi fulani tawi fulani kwa sababu mimi sipo kwenye msiba. Mimi nafika kwenye tawi letu tunakunywa supu, baada ya kunywa supu tunazungumza mambo yetu. Vile ni vikao vya ndani, unajua havina show off, ni vikao vya ndani. Mnapanga mambo yenu ya ndani, baada hapo mnakwenda kwenye utekelezaji. Nimezungumza na wanachama, viongozi wa matawi pale Mwanza, wameniahidi, na nitumie pia fursa hii kuambia wakazi wote wa Mwanza ambao ni mashabiki wa Yanga, Desemba 2 usipokuja Dar es Salaam ni wewe umetaka kutokuja Dar es Salaam, kwa sababu tayari sasa hivi baada ya kikao nilichofanya pale tumepata mfadhili ambaye kila basi itakayokuja Dar es Salaam amechangia. Kwa maana yake mwanachama na shabiki wa Yanga anayetoka Mwanza kuja Dar es Salaam, nauli yake kuja na kurudi, mnielewe, kuja na kurudi ni shilingi 55,000 tu.
Kwenda na kurudi.
Kwenda na yaani mimi nimefika, ndo mjue hizi shughuli hazina show off.
Mwanza.
Nimefika Mwanza, nimejichimbia, nimetafuta watu ambao wamesaidia project yangu. Kwa hiyo kila shabiki wa Yanga wiki hii inayoanza tutatoa post za namba za simu za waratibu wote safari pale Mwanza. Kwa hiyo kama ni mwana Yanga na unataka kuja Dar es Salaam Disemba 2 kwenye mechi, nauli ni 55,000 go and return.
Sasa
Ila sasa utatakiwa ukate tiketi. Sio ukatumia gepu hilo hilo kumfuata mai wako. Ili ulipe 55,000 uwe na tiketi yako ya mzunguko labda ya VIPB, uwe ushakuwa nayo, una 55 yako, unakuja Dar es Salaam Disemba 2 kwenye mechi kubwa dhidi ya Al Ahly.
Tunaelekea katika michuano ya kimataifa sasa. Yanga mmejiandaje ukiwa kama msemaji wa Yanga?
Sisi Young Africans tumeitazama lile kundi vizuri na possibility ya sisi kwenda kwenye hatua ya robo finali ni kubwa sana. Kwanza tuna timu nzuri, tuna benchi la ufundi zuri, tuna viongozi wazuri, lakini tuna mashabiki wazuri ambao wanasupport timu yetu. Na kusupport timu sio tu kujaa, paishi pale kwenye kujaa. Inaanzia kwenye mashabiki wanavyojifeel na hiyo timu. Mashabiki wetu wana umoja sana, wana support vitu vya club. Kwa tunaamini kwa muunganiko huu tuna nafasi ya kufanya vizuri. Tunakwenda Algeria dhidi ya Belouizdad, utakuwa mchezo mgumu. Wale jamaa sio timu rahisi rahisi. Lakini nimewaambia mashabiki wa Young Africans, hakuna timu Tanzania hii inaweza ikasema nasafiri kwenda kaskazini mwa Afrika na kwenda kupata matokeo mazuri, hiyo timu Afrika sio Yanga na ikaaminika. Kwa sababu sisi Yanga tunaaminika na tushafanya hivyo mara nyingi. Naamini Watanzania waendelee kutuombea. Tutaondoka Tanzania siku ya kesho inshallah usiku. Kesho na matukio kubwa, tunazindua jezi za kimataifa bwana. Hii ni hapa exclusive. Tunazindua jezi za kimataifa kesho. Tutawatangazia muda, lakini kesho baada ya kuzindua jezi usiku tutasafiri kuelekea Algeria. Kesho nataka niwaelezee jezi tunazoweza kuzindua, lakini mtakuja kujionea.
hivi
Mtakuja kujionea.
Hutaki kutoboa siri.
Yaani kama kuna mwaka Sheria Ngowi ametutendea haki ni mwaka huu. Na jezi zimechelewa kwa sababu tulikuwa tunabishana.
Mtoko.
Sisi tunamwambia mnara uongezwe. Yaani tulikuwa tunataka mnara.
Mnataka upatikane.
5G mmeweka kwenye jezi.
Tunakwenda kwenye mechi hiyo ni sasa, hiyo ni exclusive. Tunakwenda kwenye mechi za kimataifa. Unacheza mechi na Al Ahly. Al Ahly anaifuatia Tanzania.
Huo muda wa kutuuliza dabi ilikuwaje, nataka tumpunguzie.
Atazame.
Yaani tukiingia tu kufanya warm up tupunguze.
Muda wa kujielezea na nyie muda wa kuelezea mpunguze.
Yaani huna haja ufika Uarabuni Algeria uanze bwana dabi yenu ilikuwaje? Kama vile rais wa FIFA anavyouliza bwana ilikuwaje? Hata tukitua tu pale Algeria siku tunafanya warm up, yaani wa Algeria waone kwamba kilichotokea Novemba Simba ni nini. Kwa hiyo tulikuwa tuna mjadala mrefu na niwaambie waandishi wa habari kesho tutawaalika. Tunakwenda kuzindua mtoko ambao utakwenda kuingia kwenye historia kubwa. Tumebishana sana. Tuishi ile Angola sasa amechukua maoni yetu au ameyakataa?
Mabishano makubwa sana.
Tutajua kesho. Kile aliniambia nimepokea. Tumwambia haiwezekani tukaenda mechi ya kimataifa alafu tukatupa shida sikujielezea. Yanga ibidi punguze maelezo.
Hamtaki maelezo.
Yaani ukifika tu Misri umetua pap utakachokivaa.
Huyu kuna kitu amekifanya
Yaani kisome, yaani mtu aelewe kwamba 5-1.
Kwa hiyo mwendelezo wa mabango mpaka nje ya nchi
mpaka nje ya nchi.
Sasa bango kajua rais wa FIFA wasijue Misri.
Unazidi kuwa kera tu.
Hatukeli mtu sisi. Yaani matokeo tunatoa matokeo yetu. Sisi tunatoa matokeo yetu.
Ni ya kwenu.
Kwa hiyo
Hivi kwenye wakati analalamika Ahmed Ally alikuwa anamlalamikia nani zaidi? Yaani mateso ingekuwa sio yule fulani yule.
Bwana, unajua ushatembelea msiba wewe wa mjane ambaye kafiwa na kapuku. Yaani vikao vinakuwa vingi, afu vikao vya lawama lawama. Ndio anaopitia ndugu zetu. Yaani tumepeleka msiba pale kwao, alafu cha kugawana hawana kama familia. Kwa hiyo sasa wanagawana lawama. Unajua msiba, yaani msiba wa kapuku una yani watu hawagawi. Unajua akifa tajiri, unaona bana utachukua gari lile nini Mercedes, wewe utachukua ile nyumba ya mai wapi, wanagawana vitu.
kwa utulivu.
Lakini msiba tuliopeleka Msimbazi ni kama msiba wa kapuku. Yaani mnagawana lawama kwamba wewe kutoa mchango ulikuwa naumwa, lakini elfu tatu yako ingeponesha nini? Unaacha namna hiyo. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nazungumza ndugu yangu Ahmed Ally. Kubwa alikuwa anazungumzia lawama, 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 lawama. Hakuwa na point hata moja zaidi. Ndio maana nikawa nachukua korosho na washukuru sana ya Tanzania hawakuninyima. Korosho nachukua zina chumvi, wananiambia nafungua nampa. Akipiga ile namuongeza na maji anatulia.